Vitu vichache kwamba kuingia kwenye uchaguzi pasipo kujiridhisha na uchaguzi sawasawa na kwenda mtoni kuchota maji alafu una uhakika na maji kama utayakuta au hutoyakuta. Kilichotokea 2020 ilikuwa ni danganya toto kwamba tukaaminishwa kwamba tutaingia kwenye uchaguzi utakuwa uhuru na wa haki, lakini mwisho wa siku wakabutua. Na uzuri kwamba nilishiriki kwenye ule uchaguzi. Tatizo si mawakala. Mawakala wanaweza kawa wazuri sana kwenye vituo vya awali vya kupigia kura, lakini tatizo lipo kwenye majumuisho ya kura. Pale ndio ambapo sehemu ambayo tunapigwa, kwa sababu sehemu ya majumuisho ya kura pale anakuwepo mkurugenzi, anakuwepo mkuu wa wilaya, wanakuwepo na viongozi wa vyombo vya usalama kwa ajili ya kusimamia kura na kuweza kuzihesabu na kuzitangaza. Ndicho ambacho alikizungumza hata Nape. Nape hakukurupuka tu kuzungumza yale, bali alizungumza ukweli. Nashangaa sana kuona watu wanamkemea, wanamtolea maneno yasiyokuwa mazuri kwa kuongea yale maneno, baada ya kumpongeza na kuona kwamba Mungu amemshukia na kuzungumza yale aliyoyazungumza. Nape alizungumza kitu ambacho ni cha ukweli kabisa kwamba uchaguzi anayeangaliwa pale ni yule ambaye anayehesabu kura kwenye majumuisho na anayetangaza kura. Lakini kwenye hivi vituo vidogo vidogo unaweza ukajumlishiwa kura ukaambiwa kwamba Tengeneza ameshinda, lakini kwenye majumuisho Tengeneza akapigwa chini. Kwa hiyo kuingia kwenye uchaguzi pasipo kujiridhisha na tume huru, katiba, bado sio uchaguzi. Ile itakuwa tu watu wanaenda kupiga.
Labda tengeneza, kwa sababu unajua umeshiriki, nataka nijue. Kwa hiyo majumuisho yanafanyiwa wapi? Kwa sababu matokeo ya pale pale kwenye kila kituo hayatakiwi kubandikwa kweli?
Matokeo ya kwenye kituo mara nyingi huwaga ya hayabandikwi. Matokeo huwaga yanaenda kupelekwa kwenye majumuisho. 2020 matokeo ya kubandikwa kwenye vituo yalipelekwa kwenye majumuisho. Mfano mdogo tu ambao uliko hai, mimi kwenye kituo changu nilipiga kura mwenyewe mimi na familia yangu, nikajua kabisa kwenye kituo hiki nitakuwa nina kura zisizopungua kiasi kadhaa. Kwenye majumuisho kwenye kituo changu sikuiona kura hata moja. Nikamfuata mkurugenzi na kumuuliza, mbona kwenye kituo changu sijapiga nani, sijapata matokeo ya kura zangu hata ya kwangu mwenyewe? Akaniambia inawezekana hujajipigia kura. Nikasema inawezekanaje sijipigie mimi mwenyewe kura?
Kabisa.
Akasema ndugu zangu, inawezekana walinisaliti, kwa sababu ndugu huwezi kuwaamini, marafiki huwezi kuwaamini, lakini mimi mwenyewe kura yangu isionekane. Akasema inawezekana na wewe pia hujajipigia. Kwa hiyo tatizo si kwenye vituo vile vidogo vidogo vya kupigia kura, tatizo kwenye majumuisho ya kupigia kura. Ndicho ambacho nilimpongeza Nape kwamba Nape alizungumza kilichokuwa kweli, kwamba issue si kupiga kura za kwenye maboksi, issue nani anahesabu kura na nani anatangaza matokeo. Ndio changamoto ambapo
Labda yes, labda tengeneza, nadhani hukuelewa, watu walikuwa hawajachukizwa na aliyoyasema kwa maana ya kwamba ameyasema, bali wamechukizwa na kile kitendo cha kuiba. Yaani ni kwamba wananchi wamechoka, hawataki kuibiwa kura. Kwa hiyo yeye ni kama vile alikuwa anajitapa kwetu kwamba sisi ndo tunavyoiba. Kwa hiyo kile kitendo cha kuiba ndio ambacho kimewachukiza watu. Yeye kuja kusema, na sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba asingetakiwa kusema. Hapana, ni ile tu kwamba kwa nini unaisema hadharani bila woga wakati sisi tumeshachoka kuibiwa kura. Yaani ni hivyo tu, ili uelewe kwamba wananchi, hakuna mtu aliyemlaumu kwa nini kasema ukweli, na nadhani wengi wanajua kwamba ni ukweli, ndio maana kulikuwa na hasira.
Asante, nashukuru dada Maria kwa kunielewesha kwa hilo jambo, lakini nitaka niseme kitu kimoja. Kuingia kwenye uchaguzi pasipo kujiridhisha katiba na uchaguzi wa huru ni kwenda kutafuta ruzuku na si kwenda kutafuta ukombozi wa wananchi. Ni kwenda kutafuta ruzuku, kwa sababu kitachotokea pale ni kwamba chama gani kina nguvu sana. Chama hiki ndio kina nguvu, kitakuwa mshindi wa pili. Kama kitakuwa mshindi wa pili, kitachotengenezwa pale kwamba watapata zile kula za mshindi wa pili na kupata ruzuku ya kuendelea kuishi na kuweza kufanya mambo mengine, lakini si kwa ajili ya kwenda kutetea wananchi. Niende kwenye masuala ya uwajibikaji.
Kuna uteuzi umefanyika hapa siku mbili, juzi na jana, uteuzi wa mawaziri hali kadhalika. Mimi ni mwanga wa uteuzi. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya mawaziri walikuwa wanafanya vizuri sana, hasa wakimsema sana waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi. Mimi nilishafika mpaka ofisini kwake kutokana na nyumba ambayo nilikuwa ninayoishi, kuandikiwa bomoa pasipokuwa na sababu ya msingi ya aina yoyote. Hiyo nyumba imeandikiwa bomoa ni kwa sababu tu jirani yake kuna tajiri mmoja amejenga nyumba, sijajua ni tajiri au ni mtu ambaye yupo kwenye serikali. Yeye akawa ameingia mpaka kwenye upande wetu, akaweka matofali na kutoa pesa ili aandike bomoa apate sehemu ya parking kwenye upande wetu. Baada ya kwenda kuhoji kwa halmashauri ya Kinondoni, tukaambiwa kwamba sisi ndio wenye makosa. Tukawaambia makosa haya mtaa ule wote, kwa nini nyumba yetu pekee ndio ikaandikwa bomoa tofauti na nyumba zingine, wakati mtaa una nyumba nyingi? Akasema nyinyi ndio ambaye mmezidi, wakati sehemu ambayo tumeandikiwa bomoa haijazidi hata selusi. Tuko mawe tumeyaacha kama mawe, yani kama mitaa 5 hivi kurudi nyuma, mawe yako ndani, yani mawe yako nje, sisi tuko nyuma. Tukafanikiwa kwenda Kinondoni, hatukupata msaada uliokuwa sahihi. Tukaenda ofisi ya waziri Dodoma, ofisini kwake, hatukupata msaada uliokuwa sawasawa. Na baadaye nikawa nazidi kuwasiliana naye kupitia simu, akasema kwamba andika barua, nitatuma wawakilishi waje waangalie hilo eneo. Na nikaandika barua, na barua hizo ninazo, na sikupata majibu yoyote. Mwisho wa siku alikataa kupokea hata simu wala kujibu message. Na mara ya mwisho jana, baada ya ule uteuzi, kwa sababu toka tarehe 25 mwezi wa 4 akaniambia niandike barua yeye mwenyewe, na ujumbe ninao, andika barua, nitatuma wataalamu wangu waje waangalie hilo eneo. Nikaandika barua tarehe 25 mwezi wa 4. Baada ya hapo hakupokea simu, hakujibu ujumbe wala kufanya kitu chochote kile zaidi ya hapo. Na kila siku nilikuwa namkumbusha, kila siku ninamkumbusha. Baada ya jana nika reply ule ujumbe tena. Inakuwaje mkuu? Sikupata matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo ninachokisema hapa kwamba kuna watu wanajifanya kama ni wanatetea wananchi, lakini wanakuwa na maslahi yao binafsi ili tu kutengeneza ocean kwa watu kwamba ionekane kama anafanya kazi, lakini kazi hafanyi. Kama waziri anaweza akakwambia andika barua tarehe 25 mwezi wa 4, ninatuma wataalamu kesho. Sasa ni miezi zaidi ya mitatu, simu hapokei, ujumbe ajibu, hakuna kinachotekelezeka. Kwa hiyo ni udanganyifu ambao unaendelea kufanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba ili kupata haki, vyama vya upinzani, sivipendelei vyama vya upinzani, mimi napenda haki. Ninachokisema, viongozi watende haki, wafanye kile ambacho wananchi tumewatuma, na wakisema jambo basi watekeleze. Asante sana dada Maria.
Shukran sana, asante sana. Nashukuru pia Tengeneza Halifa, na pole pia kwa changamoto hizo ulizopata. Labda tu kwa haraka, labda kwa sababu umeizungumzia hili swala la kutoingia kwenye uchaguzi kichwa kichwa, na umetoa mfano wa mwaka 2020. Nadhani serikali za mitaa inaweza ikatupa kidogo picha tofauti, kwa sababu kama alivyosema Adam au nadhani kwa Herman, sorry, ni kwamba unajua hii ya serikali za mitaa ni pana zaidi, kwa hiyo tunaweza tukapima pale mambo mengi, lakini hii ya kutangaza kwenye vituo, mimi ninavyojua zamani walikuwa wanatangaza kwenye vituo. Kwa hiyo labda tu ni hiyo kukazana kwamba matokeo yatangazwe pale pale na yabandikwe, na mawakala wakitoka waweze kuonyesha, hiyo inaweza ikaleta tayari mabadiliko makubwa, kwa sababu katika nchi ambapo wamefanikiwa upinzani kuingia kama Zambia, Kenya na kwingine, kitu ambacho kiliwasaidia ni kwamba matokeo ya kila kituo ilikuwa lazima yatangazwe. Sasa najaribu kupitia tena hapa sheria, sijui kama kuna mwanasheria au mtu yoyote ambaye amepitia hii sheria ya sasa. Nadhani haipo explicit, lakini ni kuwabana tu hao wasimamizi. Jambo jingine wamelizungumzia ni hao ambao wanaitwa waratibu wa uchaguzi, ambao sasa ndio watakuwa wanahakikisha wanapata kwa muda unaofaa, vitu kama vifaa vile vya kupigia kura, makaratasi, maboksi yale au masanduku ya kura. Sasa wale waratibu wameruhusiwa kuwa ni wakurugenzi au watumishi wa umma. Kwa hiyo pale pia kuna shida, kwa sababu unaweza kukuta kama kituo fulani hawaletewi vifaa mapema, kwa hiyo wanachelewa kuanza uchaguzi na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini nashukuru sana pia Halifa kwa mtazamo wako. Shukran sana.
Asante sana Dada Maria, nakushukuru sana, japo niseme tu kidogo, matokeo yalikuwa yanatangazwa kwenye vituo 2010 na nilishiriki katika huo uchaguzi, ndio kidogo tuliweza kupata mwanya na kuona kwamba fulani ameshashinda. Kwa hiyo hata kwenye majumuisho tulikuwa tuna uhakika kabisa kwamba kituo fulani na kituo fulani mtu fulani anaongoza na mtu huyo ndo ambaye ni mshindi, kwa hiyo hamna udanganyifu wowote. Lakini 2020 hakukuwa na matokeo ya kwenye vituo na majumuisho yalikuwa yanafanyika, yalifanyika katika mfumo mpya ambao uliwekwa. Ulikuwa si mfumo ambao ulikuwa mzuri sana na wa kuridhisha wananchi. Kwa hiyo pale ndipo ambapo tulipigwa. Kuzungumzia swala la uchaguzi wa 2024 kwenye serikali za mtaa, si jambo ambalo linaweza likatupa mwanga kwenye upande wa uchaguzi wa 2025, kwa sababu wanaweza wakalegeza pale kidogo ili tuone kwamba wanatenda kilichokuwa cha haki, lakini 2025 tukabutuliwa juu kwa juu. Hata 2019 walichokifanya kilikuwa sasa, ile ilikuwa ni zomba zomba, lakini kinaweza kikarudia 2024 kwa kuridhisha kwamba hawa watu tuwaonyeshe kwamba tunahitaji ukweli na demokrasia. Tukapata baadhi ya viti kadhaa, lakini kwenye uchaguzi mkuu tukapigwa. Ishu hapa si wenye viti wa serikali za mtaa, wala ishu sio madiwani, wala ishu sio wabunge. Ishu kwamba kura za haki zitangazwe kwa haki. Asante sana Dada Maria.
Shukran sana.